Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Dunia kijiji na M-Pesa, pesa ni M-Pesa. Sasa dunia ni kijiji na M-Pesa. Hapa Afrika Mashariki unaweza kutuma pesa katika nchi tofauti tofauti. Nataka nikutajie nchini Kenya kupitia Safaricom, Uganda kupitia MTN, na vile vile tunaweza kutuma pesa nchini Burundi kupitia EcoCash. Unachotakiwa kufanya, nisikilize vizuri, lakini kabla sijakupa maelekezo hayo, nataka nikupe maelekezo mengine kwamba wale ndugu zetu ambao wako nchi za nje, Ulaya huko. Sawa, nataka nikutajie nchi zenyewe kabisa kama Uingereza, Canada, Marekani, Afrika Kusini, Sweden, Australia na zaidi ya nchi 200 duniani. Unaweza ukatumia pesa moja kwa moja kwenda kwenye wallet yako ya M-Pesa kwa kutumia MoneyGram, World Remit, Remitly au Mama Money. Sasa unatakiwa kufanyaje ili huo mchongo uende chap chap? Kama kuna ndugu yako huko unamuelekeza nini alafu mzigo unajaa kwa ajili ya weekend, unachotakiwa kufanya ni kutuma, unaenda kwenye menu, sawa? Unabonyeza nyota 150 nyota 00, unachagua tuma pesa, alafu unachagua tuma pesa kimataifa, kisha chagua nchi ambayo unataka hiyo pesa iende. And then kitu na box unasikia tu titi kama ile simu zina milio tofauti tofauti, ukicheck hivi mzigo tayari. Kumbuka kama nilivyokuambia mwanzo, dunia kijiji na M-Pesa, na pesa ni M-Pesa, mshikaji wangu. Karibu, mimi naitwa Salama. Leo katika SalamaNa tuko na Nizar Khalfan. Kabla sijakwambia vizuri, kama ulikuwa hufahamu, Nizar Khalfan ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamefanya makubwa sana, na sio watu wengi ukiwasikia wanamzungumzia, lakini huyu ameipeleka Tanzania kwenye ramani tofauti kabisa. Alianza kucheza hapa nyumbani kama wachezaji wengi, and then baadaye akaja akapata nafasi ya kucheza nchini Canada, then alishawahi kucheza pia Kuwait, and then akarudi hapa Tanzania na kumaliza mpira wake. So huyu ndo mgeni wetu leo. Hichi kipindi ni SalamaNa, na mimi ndo Salama mwenyewe na yule ndo Nizar. Inakuwaje?
Shwari baba.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Nimefurahi sana kukuona.
Shukrani sana.
Naomba uniambie kama unakumbuka goli lako la kwanza kufunga. Ilikuwa ni na timu gani?
Mechi na Burkina Faso.
Burkina Faso.
Yes.
Kimataifa yani.
Kimataifa.
Okay.
Yeah, ilikuwa uwanja wa Uhuru pale.
Na niambie kuhusu hilo goli na ilikuwaje?
Yani nakumbuka ile mechi ni mechi ambayo sitaweza kuisahau kwa sababu ni mechi ambayo kwanza ilinitambulisha. Vile vile ni mechi ambayo ilinifanya, yani kwanza ilinifanya niwe na nguvu ya kupambana.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu nakumbuka ile mechi tumecheza, mwalimu aliniambia niingie kipindi cha pili, lakini kulikuwa na kwenye benchi kulikuwa na mafaza wengi sana. Uwanja wa Uhuru zamani ilikuwa mashabiki wanakaa, mabenchi yalikuwa yapo karibu na washabiki sana.
Ndio, aha.
Kwa kulikuwa na mafaza nje pale akina Mgosi, akina Ulimboka. Kwa washabiki wakawa wanaongea, bana huyu dogo anaenda kufanya nini ndani huyu?
Unasikia?
Nasikia wengine wanatukana kabisa. Alafu niangalia ile Burkina Faso ni mibaba.
Ndio.
Yale maneno ukweli yakanifanya yani nikakosa amani kabisa, nikasema da, niko nitaenda kufanya nini?
Hapo bango limeshanyanyuliwa kwamba bwana?
Yani mwalimu kashaniambia bana nafanya homework hapo, uende ukaingie. Nafanya homework. Lakini baadaye Maximo unajua alikuwa ni mtu mmoja smart sana. Akisikia watu wanaongea anauliza, wana wanaongelea nini? Kwa akamfuata Bushiri anamuuliza bana wanasemaje hapa? Wakasema bana kuna mafaza wengi hapa. Kwa nini anaingia Nizar? Ataweza kwenda kufanya chochote. Akaniambia mimi ndo nimeamua Nizar aingie. Na naamini anaweza kufanyaje? Akafanya kitu. Akanifuata, akaniambia mimi ndo mwalimu wako na mimi ndo nimeamua wewe uingie ndani. Najua utaenda kufanya kitu. Ukiwa na confidence utafanya, yani hao wote watakuja kushangilia baadaye. Aliponiambia hivi nikapata nguvu. Kweli nimeingia ndani. Pasi ya kwanza nilipoteza. Yaani ulivuta mcheche sio mchezo. Pasi ya pili tena nikapoteza. Akina Meki wakanifuata akaniambia Nizar tulia. Kweli nimetulia. Baada pale nikawa nimeingia kwenye system. Baadaye ilipotokea ile nafasi I said,
Ukanyoosha.
Yani nikasema bana hapa yani nguvu zote nilimaliza pale. Na kweli yani ndio ilikuwa mwanzo ule wa kuanza kujulikana na watu wengi, mpaka hata wale walikuwa wananitukana baadaye wakageuka upande wangu tena. Yeah.
Ulitokea timu gani mara ya kwanza ulivyoitwa Taifa Stars?
Nilikuwa kwa sababu nilikuwa nimesha saini Mtibwa, nilikuwa nimetoka Bandari nikaja Serengeti Boys. Kwa hiyo pale nikawa nimeenda kusaini Mtibwa. Kwa hiyo kabla sijaanza kwenda Mtibwa, mwalimu akanichomoa nikawa nipo national team.
Ndio.
Kwa hiyo baada hapo ndo nikaenda kujoin na Mtibwa.
Okay.
Yeah.
Huwa inatokea hivyo mara nyingi. Nadhani nafasi za wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya taifa mara nyingi zinakuwa ni za wachezaji ambao wanacheza timu kubwa, especially za Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Sawa, wewe ulikuwa umetoka zako hivi mdogo kucheza Bandari, then wakakuona pengine Serengeti Boys, hapo ndo Mtibwa wakakutamani wakakuchukua.
Yeah, mdogo sana. Yeah. Wakanichukua.
Kwa mchezaji ambaye hayuko kwenye timu za Dar es Salaam, huwa wanasubiria nafasi kama hizi, wanadhani wana nafasi, unafikiri kiakili?
Yeah. Kitu cha kwanza ni lazima wanaangalia hizo sehemu.
Ndio.
Simba na Yanga wanaangalia wachezaji ambao watafiti zile nafasi wanazihitaji. Kwa hiyo baada ya hapo wanaangalia bana ni mchezaji gani mwingine yuko kwenye performance nzuri. Kwa hiyo baada ya hapo wanakuwa wanaangalia timu za mikoani.
Okay.
Yeah.
Na inapotokea kwa mchezaji ambaye ametoka timu za mkoani kupata nafasi kama hiyo.
Unajua ni yani inakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni wachezaji tuko wengi sana. Wengi sana Tanzania. Alafu ni wachezaji wengi sana wanajua mpira.
Sawa sawa.
Unajua sometimes wenyewe wanasema usiombe kujua. Ombe ya bahati. Bahati nayo inasaidia sana. Sababu sometimes unaweza kukuta mtu mwingine mpira wake ana wa kawaida tu lakini yuko national team. Kuna mtu mwingine anajua mpira sana kushinda hata yeye lakini yuko national team. Kwa hiyo
Hapo hapo Nizar, unafikiri kwa sababu gani huwa vinatokea vitu kama hivyo?
yani unajua
Sawa, umesema kwamba bahati, lakini kwa mtu ambaye anaujua kabisa afu anaishia tu kukaa kwenye TV, kwa sababu hizi tunaziona mpaka Ulaya na Marekani sometimes kwenye mashindano makubwa watu wanaachwa nyumbani, afu unashangaa ndege anapanda mwingine, unauliza kati ya huyu na huyu.
yeah. Yeah. Unajua sometimes ni walimu, kila mwalimu anakuwa na mahitaji yake. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa anajua huyu sehemu gani atakuja kunisaidia na huyu mchezaji huyu sehemu gani atakuja kunisaidia. Unaweza kukuta sometimes wachezaji wanalingana. Kwa mfano mimi na wewe, yani uchezaji wetu yani unatofautiana kidogo sana. Kuna kitu kidogo sana nimekuzidi. Kwa hiyo hata kama wewe unaonekana wewe performance yako yani una kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Lakini kuna kitu kidogo sana nimekuzidi ambacho mwalimu yeye pekee yake ndo kakiona. Watu wengine hawajakiona. Ya watu wengine wote tunajua kabisa bana Salama yuko vizuri kuliko Nizar.
Ndio.
Lakini mwalimu mwenyewe ndo anajua bana Nizar ana kitu fulani ambacho kitakuja kunisaidia. Lakini baadaye kile kitu kishakuja kuonekana, unajua kumbe mwalimu alikuwa na lengo lile. Lakini watu wengi wao wanakimbilia kulaumu kama hivyo, bana kwa nini wamemwacha huyu? Kama kwa mfano nakumbuka Brazil walimchukua Gaucho wakamwacha Romario.
Ndio.
Romario alikuwa star kipindi kile.
Kabisa ya.
Umeona? Lakini wakamchukua Gaucho na akaenda kufanya mambo makubwa, watu wote wakaona kumbe bana mwalimu alikuwa yuko sahihi, kwa sababu tayari alikuwa ameshaona huyu ana vitu vya ziada, ana kitu fulani ambacho anaweza kaifanya nchi yetu ifanyaje, ipige hatua kubwa sana.
Jessica, karibu.
Yeah.
Nizar, karibu sana. Hii ni zawadi yetu kutoka Samaki Samaki, hiyo ambayo wewe unakunywa ni mocktail hiyo, haina kilevi.
Yes. Okay. Yeah.
Karibu sana, utakuwa unapozea kona.
Sasa.
Hii ambayo mimi nakunywa, hii ni strawberry, umesema strawberry string eh? Asante sana Jessica. Hii pia mambo yetu yale ambayo ya kiustadhat kidogo, si unajua? Hii bwana, ukienda Samaki Samaki pale na ndugu yako inapatikana kwa shilingi 7,000 tu za Kitanzania, fresh kabisa, unatengenezewa huu mzigo.
Sasa.
So mostly inakuwa ni bahati, si ndio eh?
Yeah, bahati.
Unachezaga video game kwa sababu nadhani huo ni ugonjwa wa mafootballer wengi.
Yeah. Napenda sana.
Mahusiano yakoje?
Unajua napenda sana video game.
Na unashinda?
Nashinda.
Nani mkali kibongo bongo? Sababu najua unajua wachezaji wengi.
Kibongo bongo sijawahi kukutana na wachezaji, yani baadhi ya wachezaji wengi sijawahi kukutana nao bado.
Okay.
Lakini huwa nawaona wanaposti video na nini, lakini huwa siku moja natamani na mimi nikawaonyeshe kama yeah, ni kweli, yeah.
Okay. Pengine kiji tournament fulani eh? Okay. Nani ambaye amekusupport sana kwenye career yako, kwenye kazi yako ambayo ulikuwa umeamua kuichagua?
Unajua sometimes unaweza ukawa una kipaji lakini usijue kama una kipaji. Na unaweza ukawa una kipaji cha kucheza mpira lakini ukawa hauko tayari. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Hussein King, siku moja alinifuata akaniambia, bana, uwezo ambao uko nao ni uwezo mkubwa sana. Light kama ukisema bana niamue kufanya hichi kitu, utafika mbali sana. Kwa hiyo yani toka siku ile Niliweka kichwani sana yale maneno yake. Na
Na ulianza ukiwa na miaka mingapi?
mpira nimeanza niko mdogo sana, toka na miaka 11. Mimi na miaka, nakumbuka na miaka 13 nacheza bonanza na wazee. Kipindi hicho mzee Alfani alikuwa wakikutana kuna wazee wenzake wanamwambia, "Da, mwanao anajua sana mpira." Mwanangu anajua mpira. Mmemwona wapi? Tunafanya naye mazoezi. Kipindi hicho niko mdogo sana, ni mwembamba yani. Wasema mwanangu mbona mtamvunja? Wakamwambia anajua sana mpira. Karudi nyumbani siku akaniambia unacheza mpira na wazee? Nikamwambia faza nacheza mpira najifurahisha. Nilipigwa sana.
Wacha.
Yaani sikuenda mazoezini siku ya pili yake. Siku ya tatu sikuenda mazoezini. Sasa wale wazee, mzee mmoja siku nikakutana naye, wewe mbona huji mazoezini? Nikamwambia da, ile juzi mzee karudi nyumbani kanipiga. Ananiambia sasa utamtanivunja miguu, asema haiwezekani. Yule mzee akaenda kuambia mazoezini kule. Wakatoka kama wazee watatu siku wakaimba. Walimsema sana. Akaniambia haya, nenda kufanya mazoezi na wazee wako. Wakikuvunja wenyewe ndio watakutibia. Nikamwambia haina shida, toka siku nikafanya nafanya mazoezi. Yaani kitu ambacho kilinisukuma sana. Toka siku ile yani nikasema bana, hichi kitu kitanifikisha mbali.
Kwa hiyo mzee wako nyumbani kabisa kulikuwa hakuna support toka siku ya kwanza.
Kuna support. Yeah, kwa una support.
Kwa hiyo ulivyokuja kutusua hivi ikawaje?
Yaani kwanza akuamini. Akuamini. Mara kwanza nasajiliwa Bandari, nilikuwa nimerudi nyumbani, nimwambia bana nimesajili Bandari. Bandari? Nikamwambia nimesajiliwa Bandari.
Na anaijua vizuri.
Na anajua vizuri na wachezaji wakubwa kipindi kile, na kumbuka mimi na saini kulikuwa na akina Willy Martin gari kubwa. Yuko pale kina Semi Kesi. Mimi nasajiliwa bado mdogo. Wamekupa shilingi ngapi? Nikamwambia bana faza sijapewa hela. Mimi nimesaini Bandari mwaka wa kwanza kabisa nimepata 5,000.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
2003.
5,000.
5,000. Tena nimekuja kuipata hiyo ligi imeshaisha sasa. Nikawa nadai, nadai, nimedai. Kwa mzee mmoja anaitwa Mzee na Majojo, katibu alikuwa kipindi kile. Akaja kunipa 5,000. Nikamwambia mzee wangu mimi nimecheza ligi mwaka mzima huu, unanipa hii hela? Akaniambia mimi ndio hela ambayo nimepewa. Ile siku nilimwambia mtakuja kunitafuta. Akaniambia hamna lolote, nikamwambia haina shida. Ikatokea yule mwalimu Hussein King alikuwa ameongea na Kibadeni. Bana kuna kijana hapa bana anajua sana mpira. Naomba umsaidie. 100% yani naamini atafanya kitu ambacho hautakuja kuona yani nimekuletea garasa. Akaniambia bana kuna nafasi ya kwenda Serengeti. Nikamwambia nilikuwa natafuta nafasi kama hii, ndio mwanzo wa kuondoka. Nilikuwa nafanya mazoezi naanza saa 8 mazoezi mpaka saa 11.
Dadeki.
Wale washikaji nilikuwa nafanya mazoezi ndio walikuwa wanaingia pale mazoezi saa 11.
Wanakukuta.
Wananikuta mimi nafanya mazoezi, nafanya nao mazoezi, namaliza mazoezi, naenda nyumbani kupumzika. Siku ya kwanza mimi nafanya vile, siku ya pili wakaniuliza, wewe mbona unafanya sana mazoezi? Nikamwambia hamna, nataka niwe fiti. Wiki ikakatika. Siku vile vile nafanya mazoezi kuanzia saa 8 mpaka saa 12.
Vile vile.
Mwisho wa siku nikaja kuambia jioni tumemaliza siku ya mwisho. Nikawa nimeenda saa 11 ndio kufanya mazoezi kama wao tu. Fanya mazoezi nimemaliza, nikamwambia bana kesho mimi naenda Dar. Unajua kipindi kile ukiambia mtu anaenda Dar ni issue kubwa sana.
Kama unaenda mtoni.
Bwana naenda Dar. Ah, unaenda Dar kuna nini hapa? Nimeitwa timu ya taifa. Ah, timu ya taifa. Serengeti ambayo nimeitwa Serengeti. Na kweli usiku saa 2 kwenye michezo akasikia bana jina langu limetajwa. Siku ya pili yake asubuhi nikaondoka nikaja.
Na ndio huo ulikuwa ndo mwanzo wa vitu vyote.
Ndio mwanzo wa kila kitu.
Ulirudi?
Kurudi sikurudi tena.
Niambie kuhusu babako na mamako.
Mzee wangu alikuwa anacheza mpira.
Okay.
Nakumbuka wakati niko mdogo alikuwa ananibeba mabegani naenda kumwangalia anacheza. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Nyota Nyekundu Mtwara, alikuwa anacheza mpira.
Okay.
Ya, alikuwa anaweza. Ya, alikuwa anacheza beki yeye.
Position gani? Okay.
Na hata mimi nilipoanza nilikuwa nacheza beki vile vile.
Kabla hujamia kati.
Baadaye nikaja Kibadeni ndo kanibadilisha kucheza na nilikuwa.
Hiyo science nataka niijue kabla hujarudi kwenu. Mara nyingi utaona wachezaji wa nyuma wana uwezo wa kucheza katikati.
Ni kama tuseme Gareth Bale jinsi ambavyo alianza, tunaona and then akasogea kati.
Yeah. Yeah.
Unadhani hiyo strength ina yani kinakuwa ni kitu rahisi sana kufanyika, na kikifanyika kinampa yule mchezaji uwezo zaidi, ama inakuwaje?
Ni kitu rahisi kukutana na mwalimu ambaye anaelewa, na mara nyingi sana kumbadilisha mtu namba aliyoizoea kumpeleka namba nyingine lazima kunakuwa na utata, kwa sababu sisi tuna kasumba moja. Kwa mfano mimi nikishazoea kucheza namba 6, yani mimi namba hiyo namba 6, lakini sasa kuna mwalimu mwingine anaweza kaja akajua kabisa huyu bwana nikimchezesha striker atacheza vizuri kuliko hii namba 6 anayoicheza.
Unaitaka hiyo hiyo. Ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza, kwa sababu nakuwa sijajua mwalimu ana lengo gani, lazima nitaleta complaint.
Ndio.
Sema bana mwalimu. Na mara nyingi wachezaji wengi sana wa Tanzania wako hivyo.
Hata Ulaya.
Hata Ulaya.
Yeah.
Bana kwa nini mwalimu amenitoa nafasi hii nikacheza pale bana? Wataanza kucomplain mambo mengi mara hivi mara hivi. Lakini mwisho wa siku akisha kuja kuanza kucheza vizuri pale akaona kumbe hapa mwalimu alikuwa ameona hichi kitu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nacheza namba 6, nilikuwa nacheza beki.
Ndio.
Nikaja kucheza namba 6. Nikaja kucheza namba 8. Nilipotoka hapa kwenda Canada, mwalimu akaniambia wewe namba 8 huwezi kucheza. Wewe sehemu ambayo unaweza kucheza ni kule pembeni, wing, kushoto au kulia. Sijawahi kucheza hata siku moja. Lakini nilicheza na baadaye nikaona manufaa yake, nikasema kumbe mwalimu alikuwa ameona mbali.
Yeah.
Na nilikuwa naisaidia timu.
Sawa sawa.
Mechi zote nilikuwa nacheza pembeni. Baadaye akanihamisha namba 10. Namba ambayo nilikuwa sijawahi kucheza hata siku moja. Lakini nilikuja nikawa nacheza vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa anaona zaidi kuliko mchezaji.
Okay.
Yeah.
Nadhani ndio maana anaitwa mwalimu.
Yeah, ndio maana anaitwa mwalimu.
So niambie kuhusu mzazi wako. Unasema mzee wako alikuwa anacheza.
Yeah, mzee wangu alikuwa anacheza.
Na kwa upande wa wajomba labda nani?
Tuseme kwenye familia yake, sababu mimi nilikuwa na baba zangu wadogo wanne, wote wenyewe nao walikuwa wanacheza mpira.
Lakini kwa starehe, si ndio?
Yeah, kwa starehe tu ya.
Okay,
Walikuwa wanacheza mpira. Na babangu mdogo wa tatu, yeye alikuwa anacheza mpira na alikuwa maarufu sana Mtwara pale kipindi hicho. Hapo alikuwa anapiga sana, unajua huko kwetu sisi tunapiga sana. Hata mdogo wangu zake naye anapiga sana. Yaani nature, yani na nature ile ya nguvu za kupiga.
Okay.
Yeah, toka wazee wetu mpaka sisi wenyewe sasa hivi bado.
Unadhani mpira wetu unakwama wapi, Nizar?
Yaani hatuna misingi ya mpira. Kwa sababu unajua misingi ya mpira ni kuwekeza kutoka chini kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano Manchester, wametoka kina Rooney, sasa hivi kina Rashford wako pale. Afu wale wote wametoka kwenye academy.
Academy.
Mimi nadhani baada ya miaka miwili mbele naamini kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu nyingi sana zinakazania mambo ya vijana. Naamini mambo yatakuwa mazuri. Yaani naamini hicho kitu.
That's good.
Yeah. Na ndio maana mimi mwenyewe kuna kitu nimekianzisha.
Ndo, ehe.
Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri.
Niambie kuhusu kitu chako ambacho umekianzisha.
Unajua kama nilivyosema, sababu unajua kuna Tanzania tuna vipaji vingi sana. Afu vipaji vingi vinapotea
Kuendelezwa.
bila kuendelezwa na bila kupata msaada wowote. Kuna wachezaji wengi sana. Kuna vipaji vingi sana. Lakini vinashindwa jinsi gani ya kutoka. Na havina support. Kwa sababu wengi wao kama hivyo wanaisha kucheza ndondo tu. Sasa unajua nimeona nianzishe hichi kitu, nitapambana. Najua ni kazi kubwa sana. Kuzunguka mikoa yote ya Tanzania ni kazi kubwa sana. Nimeingia mkataba wa partnership na Shadaka. Ni management ambayo inatambulika na TFF, wana uwakala wa FIFA. Kwa hiyo nitakuwa natafuta wachezaji, kuna sehemu ambayo salama nawapeleka, sehemu ambayo wataangalia uwezo wao, wakikubaliana nao uwezo wa wale ambao nimewapeleka, basi watawasaidia.
Ndio.
Wengine kama mtu mwingine akili yake itakuwa ya kutaka mafanikio zaidi, basi hata professional tena kucheza, kwa sababu tayari wana leseni ya FIFA, wataenda kucheza professional.
Ndio.
Ndio kitu ambacho nimekiandaa. Pia na rafiki yangu mmoja nilikuwa naye Canada. Yeye ni agent wa FIFA. Ni mtu mkubwa sana. Alikuja kufanya scouting hapa kama unakumbuka pale Taifa pale.
Niliona picha ya.
Yeah, yule ni rafiki yangu na mimi ndo nimemshawishi aje hapa Tanzania.
Okay.
Niliongea naye kwa mara ya kwanza, alikuwa bana Tanzania bana tu. Nikamwambia wewe njoo, ukija mara ya kwanza Siku zingine sitakwambia mimi uje, wewe mwenyewe ndio utaniambia bana Nizar nakuja.
Sasa.
Kweli mara ya kwanza alipokuja nikamchukua nikamzungusha, akasema dai bana nchi yenu watu peace sana. Nikamwambia utakuja tena. Kweli akaondoka kaka miezi miwili si miezi mitatu, anipigie simu bana nakuja. Sasa nakuja bana nitakutafuta watu niondoke nao. Nikamwambia haina shida. Mpaka sasa hivi ndio kama hivyo anakuja tu. Kutafuta wachezaji na juzi juzi nimeongea naye, nimemwambia bana nimefungua hichi kitu, akaniambia nitakusupport kwa 100%.
Sasa.
Kwa hiyo natafuta watu, najua sehemu gani ya kuwapeleka.
Okay.
Yeah.
Ukisema unajua sehemu gani ya kuwapeleka, ina maana kwanza inabidi wabaki hapa, si ndio?
Yeah.
Labda kwenye hivi vilabu vya Dar es Salaam kwa ajili ya kupata mazoezi, kufundishwa, kujua kipaji chao, and then baada ya hapo ndo
Yeah. Na marafiki zangu wakubwa zaidi ni kama hivyo mawakala na vilabu. Kwa sababu vile vile nitakuwa natafuta wachezaji napeleka kwa mfano Azam, naongea na Azam bana na wachezaji wawili wa kwa mfano under 20 au under 15 bana nahitaji muangalie.
Ndio.
Kwa hiyo unawapeleka pale wanaangalia. Baada ya hapo ushapata experience, naangalia uwezekano wa kuwasaidia kuwatoa.
Na wewe unafaidika vipi?
Kwa mfano klabu inanifuata mimi bana Nizar, tunahitaji wachezaji wa aina fulani. Kwa hiyo pale mimi bana mchezaji huyu, wachezaji hao kuwatafuta kwa kosti zangu mimi na nahitaji mnipe shilingi 500 ili nikawatafutia wachezaji.
Sasa.
Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza kwa sasa mwanzoni kabisa mtanipa shilingi 100, nitaenda kuwatafuta. Nikiwaleta hapa nitawaangalia. Mkisha wasaini bana wanatufaa, mkiwasaini mtanimalizia 400 hapo.
Okay.
Yaani pale ndo faida ninayopata mimi.
Na hao unakuwa unawapata kutokana na mechi ambazo unaenda kuangalia. Kwa hiyo ina maana ni labda ni vijijini ama wapi?
Yeah. Yeah, sometimes kwenye mechi, muda mwingine kwenye mazoezi, unajua kwa mfano unavyotafuta talent. Ukisema muda mwingine bana leo niko sehemu fulani, unajua mtu mwingine anaweza akaja siku ile akakamia ili mimi nimuone.
Ndio.
Akaja pale akatoa nguvu zake zote, kumbe anataka nafasi. Lakini nikienda kwa kujificha, nimesurprise tu sehemu, nimetokezea tu, nimekaa sehemu naangalia, nitapata kitu halisi kutoka kwake.
Kweli. Sasa.
Lakini nikisema nimetangaza bana nimekuja leo, tena watu wengine wanaweza kaja hata wakaumizana. Kwa sababu kila mtu anataka nini? Anataka bana aonekane. Lakini mimi nikienda pale kwa surprise, nimekaa pembeni naangalia, nitapata kitu halisi. Yule anajua mpira. Yule yuko serious.
Naomba unitajie majina yako.
Mimi naitwa Nizar Khalfan Alfani Maji ya Moto.
Okay. Na ni mwenyeji wa sehemu gani?
Mtwara. Mtwara mjini, lakini baba yangu kwao ni Mkunya. Kwao.
Okay.
Yeah, kuna kijiji kimoja kinaitwa Samora.
Nataka uniambie jinsi timu ambazo umeshachezea. Kutoka ulivyotoka Bandari, then ukaenda Serengeti, alafu ukaenda Mtibwa, alafu ukaenda Kuwait.
Yeah. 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 Kuwait.
Kuwait ulichezea timu gani kule?
Yes. Al-Tadhamun.
Karibu Jessica. Mzima? Okay, hiyo anakula Nizar ni? Anakula Rambo roast. Sawa, baba, hii ni kutoka menu mpya kabisa ya Samaki Samaki. Hiyo yako ni Rambo roast. Rambo roast bwana ni nyama ambayo kama imerostiwa hivi kama unavyoona. Na mimi hapa kwangu ni inaitwa Kinondoni.
Okay.
Hivi ni viazi pia na nyama. Menu mpya ya Samaki Samaki, ndugu zangu, kama mnavyojua tumefungua upya. Sawa, tumeshatimba na wewe timba pale uende ukajilie wewe pamoja na washikaji zako vizuri kabisa. Bei bado sijaambiwa hii, nimeambiwa ukifika pale utapewa surprise. Najua tena mambo ya Carlos, unaweza kushangaa ukaambiwa bure. No, natania, lakini nenda ukaagizie. Kuna kisu na uma, kama unataka kijiko, kama unataka nini, wewe utaendelea tu. Okay, so Kuwait,
Nilipotoka Kuwait nikarudi hapa Moro United.
Moro United.
Baada ya Moro United ndo nikaenda Canada.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie hiyo safari yako ya Canada ilitokeaje?
Safari ya Canada nakumbuka wale White Caps walikuja kwa ajili ya kutembea.
Nafikiri walialikwa na rais aliyepita, si ndio?
Yeah.
Okay.
Na walikuja pale wakaomba mechi ya kirafiki. Nakumbuka kipindi kile national team Maximo alikuwepo hapo. Wakaomba mechi ya kirafiki na timu ya taifa. Unajua kwa kawaida ukipata nafasi kama zile unatakiwa uonyeshe kila kitu.
Unakamia.
Yes, siku ile nilikamia na nilifanya mazoezi kinyemela. Unajua kuna mazoezi unafanya mazoezi kinyemela. Nilifanya mazoezi kinyemela ile siku.
Wacha.
Ili nisema na hii nafasi hii haiwezi kupita.
Huwezi acha ya.
Siwezi kuiacha.
Na kweli nilifanikiwa baada ya ile mechi. Mechi imeisha tu. Yule mwalimu akamfuata akamwambia bana kuna mtu mmoja anavaa jezi namba 16 ambaye namfahamu. Akasema bana yule tunamhitaji. Wakanialika niende kula nao dina nani pale Seacliff.
Wewe tu au?
Mimi tu.
Okay.
Akaniambia bana unatakiwa uende Seacliff kesho saa 2. Nikasema da, hii safari imeshaiva.
Nice.
Kweli saa 2 nikaenda pale. Yaani nimefika pale wachezaji wale wamenichangamkia kiasi kwamba ni kama vile, yani kama vile mwenzao yani.
Mwenzao.
Karibia wote yani wamefuata. Umecheza vizuri sana jana. Umecheza vizuri sana jana. Kuna mmoja kaniambia, wawili walinifuata akaniambia tutafanya kila tunaloweza uje Canada. Kweli bana wakanitumia invitation pale. Nakumbuka nilisumbuka kupata visa mpaka Nairobi, bwana ni balozi wao.
Yeah.
Kupeleka Nairobi passport. Tumeenda kwenda Zamunda tukarudi hapa, nilikaa mwezi mzima nasubiri visa. Yaani mpaka nikajua bana safari yenyewe ishakufa tayari. Ila siku nikapigiwa, yani sina ili wala ninapigiwa simu bana, njoo ufuate passport yako, visa tayari.
Nice.
Alafu sasa huwezi kuamini Salama. Napigiwa simu. Mtoto wangu ana wiki. Mke wangu anajifungua.
Wa kwanza.
Wa kwanza ana wiki.
Ambaye ni msichana au mvulana?
Huyo wa kiume. Nikamwambia bana hapa nafanyaje? Akaniambia wewe nenda.
Kwani wewe ndo unanyonyesha mzee?
Hapa sasa. Nikamwambia bana wewe nenda. Kweli nikampigia mzee wangu simu, nikampigia bibi mkubwa simu, nikamwambia bana mimi naondoka kidogo.
Reaction ilikuwaje ya mzee wako?
Hajaamini kwanza. Yaani hakuamini kabisa. Kweli unaondoka?
Yeah.
Nikamwambia passport ishatoka tayari. Na natakiwa niondoke yani mapema sana. Ila siku ya kuondoka sijamwambia lini naondoka. Nimempigia simu nipo kwenye ndege.
Nice.
Na bana mimi naondoka. Ile siku sijaaga kwa kweli.
Uliogopa misumari mzee?
Unajua kawaida Salama. Mimi katika safari zangu zote hata nisafiri hapa sasa hivi niende mikoani huwaga siagi safari zangu.
Kwa hiyo mzee akasema?
Mzee hajaamini yani. Kweli unaondoka? Nikamwambia naondoka. Unaondoka lini? Nikamwambia sijajua bado. Wakati tayari nimeshajua. Nimefika kwenye ndege nimefunga mkanda nikampigia simu. Bana mimi naondoka. Unaondoka saa hizi? Nikamwambia hapa ninapokupigia simu nipo kwenye ndege. Nikimaliza kuongea naye nazima simu. Safari.
Ndio.
Kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia usiniulize maswali mengi. Mimi naondoka. Wewe jua mimi naondoka. Kikubwa niombee tu.
Ndio.
Yeah. Kwa niliondoka nikaenda kweli nikaa miezi mitatu. Unajua mizengo kila sehemu ipo.
Ulikaa miezi mitatu kule.
Nimekaa miezi mitatu kwenye trial.
Ndio ilikuwa trial.
Yeah. Yaani miezi mitatu mtu anakuja leo anafanya mazoezi masaa matatu, mnafanya naye mazoezi, akitoka pale nenda kusaini. Wewe umekaa miezi miwili.
Hamna chochote.
Hamna sehemu ambayo hamna mizengo. Kwa sababu mpaka ilifika wakati mpaka wachezaji wale wengine wakawa wanashangaa, kwa nini kwa hivi? Mpaka wengine wakawa wanamfuata mwalimu anamuuliza, Nizar yuko hapa muda mrefu afu kiwango chake kimeimarika sasa hivi, kwa nini inakuwa hivi? Kwambia hata saini tu, msiwe na wasiwasi. Walikuja wachezaji kama 6 nakumbuka. Wote wamekuja pale wamesaini, mimi nipo pale sijasaini. Anasema bana safari inanihusu nini hapa kurudi? Anasema nice. Na siku zote nafanya mazoezi, naweza katoka pale mazoezini, nikirudi wakinirudisha. Maana wanaenda wananiacha. Baada ya pale kila mtu ana time zake. Natoka pale nafanya mazoezi, salama nakimbia. Nikirudi pale napumzika. Asubuhi kabla hawajanifuata naamka asubuhi naenda nakimbia narudi. Nilikuwa niko fit sana. Sometimes najiuliza kwa nini inakuwa hivi? Lakini nilikuwa napiga moyo konde maana ipo siku. Kama ipo ipo. Na kweli kesho mechi. Mimi nikuja kusaini leo form, afu mwalimu ananiambia kesho nacheza. Afu huwezi kuamini yani kesho mechi mimi leo naumia. Lakini nimeumia hakuna mtu aliyejua. Nimeumia enka. Sijamwambia mtu yoyote.
Mzee una hatari sana.
Nimetoka pale mguu unaniuma, yani hata kutembea vizuri yani najikaza, yani enka inauma. Lakini nimetoka pale nimejikaza mwalimu. Na mwalimu ashaniambia kesho unaanza. Namwambiaje nimeumia? Haiwezekani. Nikaondoka mpaka wakanirudisha mpaka hotelini, nilikuwa nakaa hotelini. Nikaondoka nikaenda kwenye mall, nikaenda kununua dawa ya maumivu yenye extra mara mbili. Yaani extra extra. Nikachukua zile vile vidonge, nikarudi nyumbani. Nikaweka barafu, nikaweka mguu kwenye barafu. Mguu hapo sasa ushaanza kuvimba sasa. Nikameza vile vidonge. Nimelala usiku. Saa 8 nimeamka nikameza tena.
Mechi kesho lazima nicheze. Saa 2 asubuhi nimeamka nikameza tena. Saa 6 nikameza tena. Huwezi kuamini nilikuwa natembea bila kusikia maumivu yoyote. Nikasema ile mechi siwezi kuacha kucheza. Naenda uwanjani saa 10. Naenda kufanya warm up nikameza tena vidonge viwili.
Unajua angekupima ki drug ungefeli.
Kabisa. Yaani ile siku bana twende tukafanye check up. Yaani siku ningefeli kabisa, sio siri. Nikaufunga mguu wangu nikaenda nikacheza.
Ulianza?
Nilianza ile siku na ndio maana nilifanya vile vyote. Mwenyezi Mungu alinishikia mpaka dakika ya 76 nakumbuka. Wakaja kunifanyia sababu na nilicheza vizuri sana. Sema tu unajua match fitness ndio ilikuwa imenielemea mpaka kufika dakika 70 nikawa niko exhaust kabisa. Ikabidi wanitoe.
Sasa.
Nilivyotoka nje nilienda kwa dokta nikamwambia dokta, enka inaniuma sana.
Kama imeanzia humu humu.
Enka inaniuma. Umeumia saa ngapi? Mbona mdo tunakimbia tu vizuri? Nikamwambia enka inaniuma sana. Sikumwambia kwenye benchi kwa sababu unajua watu wote wako pale. Tulipotoka pale nikaenda tumerudi vyumbani nikamfuata nikamwambia hii enka nimeumia toka jana. Unasemaje? Nimeumia toka jana mazoezini. Akaniambia usirudie tena hichi kitu ulichokifanya.
Noma sana.
Ukirudia tena siku nyingine nitakupiga fine. Alafu utapigwa fine kubwa sana. Nikamwambia nimefanya hivi kwa sababu nilikuwa nataka kucheza mechi. Alicheka sana. Akaenda kumfuata mwalimu akamwambia, akamwambia huyu ndo mwanaume. Umeona? Akamwambia huyu ndo mwanaume. Basi toka siku nimekaa wiki 2 sijafanya mazoezi. Natibia tu mguu wangu sababu ulikuwa baada ya pale ulikuwa umevimba kabisa.
Sasa
Yeah.
maisha yamebadilika sana, especially ndani ya uwanja pia.
Yeah.
Kuna sheria ambazo mpya zimewekwa na kuna sheria za zamani za football ambazo tumekuwa tukizitumia kwa muda mrefu.
Yes.
Kama kungekuwa kuna sheria yoyote ya mpira ambayo wewe ungeweza kuibadilisha, unadhani ni sheria gani?
Bana ile VAR bana.